Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote ambapo unanifuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukiendelea kuitengeneza nyikani na kunyoosha mapito na kila bonde likijazwa na kilima na vilima vikishushwa, na pale ambapo umepindishwa usipate kuijua kweli, basi upate kuijua hiyo kweli, na hiyo kweli ipate kukuweka huru, nikiwa na maanisha ya kwamba kila lililofichwa au kila lililo sirini litawekwa wazi. Hivyo moja kwa moja siku ya leo na majira kama haya, neno la Bwana limeweza kunijia kama lilivyoweza kuwajia watumishi wa Mungu mbalimbali katika Biblia takatifu. Moja kwa moja nami neno la Bwana limeweza kunijia na nikawa niko tayari kwa kufikishia ule ujumbe ambao Mungu ametaka uupate. Hivyo kila jambo lililofichwa lazima litafichuliwa. Ni jambo gani hili ambalo limefichwa machoni pako, lakini leo Bwana anataka macho yako yapate kuona vyema na masikio yako yapate kuyasikia, ili upate kujua kwamba kila kilichofichwa kitafichuliwa. Lakini kabla ya hayo, msikilizaji na mtazamaji, basi naomba tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru, nasema asante kwa nafasi hii na kibali hichi ambacho umeniwezesha mimi pamoja na mtazamaji na msikilizaji kuweza kuyasikia maneno yako yatokao katika kinywa chako kupitia mwongozo wa Roho wako Mtakatifu. Na kualika uungane nami na kualika ushiriki pamoja nasi Roho Mtakatifu, na ukitushuhudiza na ukimshuhudiza pia msikilizaji na mtazamaji juu ya yale ambayo Bwana ametaka tuyanene yaliyojaza moyo wake, nikiamini kabisa ya kwamba kila mmoja ataenda kuyapokea yale ambayo Bwana ametaka leo na saa kama hizi upate kuyapokea. Amen. Basi moja kwa moja mtazamaji na msikilizaji, ninaamini kabisa unaelewa fika kwamba kila jambo lililofichwa huwa linafichuliwa, na nilianza kwa kukuambia kwamba kila palipopinda patanyooshwa. Maanake kila ambacho hujaweza kunyooshewa kwa kuambiwa kwa uwazi na kutambua kweli yake, basi siku ya leo na majira kama haya, Bwana ametaka nikufichulie yale ambayo Bwana naye amenifichulia. Kwa uthibitisho wa kitabu kitakatifu cha sheria cha Mathayo 10 mstari wa 26 unasema, basi msiogope, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi moja kwa moja mtazamaji na msikilizaji, niende kwenye kichwa husika kinachokupa kufichua yaliyofichwa nyuma ya usitishwaji wa msaada wa ARV aliyotumia au uliotendeka au uliofanyika kwa kupitia Trump. Ni timizo la maneno haya ya Mungu. Hivyo tambua kwamba hili nalo limefichwa kwa macho ya nyama. Unaweza mkadhani na kufikiri kwamba anayatenda tu kwa akili zake, kwa upeo wake, kwa fahamu zake, lakini nyuma ya misaada mnayoipata, nyuma ya mahitaji ambayo watu wengi wanaweza wakawa hawawezi kuyapata wao wenyewe mpaka kupitia msaada wa mashirika mbalimbali duniani, ni moja ya Mungu kuweka tu hali ya msukumo wa watu kuwa na umoja na ushirika au ushirikiano ili kuweza kusaidiana kwa uwezo ambao Mungu anakuwa ameweka ndani ya watu wale. Lakini unapofika wakati ambapo mwanadamu amemhuzunisha Mungu, mwanadamu amemwacha Mungu, basi moja kwa moja anaweza akagubikwa na hali ya kukabiliana na kukosa ile misaada Ili hali watu wakitambua kwamba ni mwanadamu amesitisha msaada huo, lakini ni Mungu ambaye aliweka mawazo, aliweka moyo wa dhati kwa watu wale wanapokuwa wamemuudhi na kumkathirisha Mungu, basi Mungu huinua mtu mmoja kwa ajili ya kusitisha hata kile ambacho alikuwa akitenda ndani ya wanadamu, lakini Mungu ndani yao. Manake Mungu akiwatumia wanadamu kutenda mema. Hivyo tunapoona ufadhili, na tunajua Mungu pia ni Mungu wa fadhila. Kwa hiyo pale unapofadhiliwa hata shuka Mungu, bali hutumia watu kukufadhili kwa niaba ya Mungu. Unapositishwa ufadhili, basi tambua kuna namna ambavyo aidha adui anaweza akafanya uchongezi, ikafikia hatua yamkini ule mtu aliyekuwa akikusapoti akakushika mkono, ikatokea maneno yale yameubadili moyo wake. Lakini katika hili linaloendelea katika dunia kwa sasa, kwa usitishwaji wa kama hizi dawa za ARV, na nitakuja kuelezea pia juu ya swala la hali ya upandaji wa ushuru na kadhalika na kadhalika. Nitakujuza ya kwamba haya ambayo yamefichwa, basi Mungu ametufichulia ili upate kujua kwamba ni moja tu ya utimilizo wa agizo ambalo Mungu alikuwa amenena kupitia Isaya, kupitia Yeremia na manabii ambao walinena hapo awali. Hivyo ninaomba ukae katika hali ya usikivu na utulivu ili Roho wa Mungu atupeleke mpaka pale ambapo amependa akujuze yaliyoujaza moyo wa Mungu. Basi moja kwa moja nimetanguliza kusema kila lililofichwa litafichuliwa, na usitishwaji wa msaada wa ARV uliotolewa na Trump ni timilizo la neno la nani? La Mungu, kwa uthibitisho wa kifungu hichi kitakatifu cha sheria ya neno la Mungu kinavyoelezea katika Isaya 3 mstari wa kwanza. Basi moja kwa moja ni ende sawasawa na ufunuo nilioupata mahali hapa. Ukisoma Isaya 3 mstari wa kwanza unasema, kwa maana tazama, Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo. Moja kwa moja, mtazamaji na msikilizaji, neno la Mungu lina mapana marefu, huku kidogo na huku kidogo, kanuni kwa kanuni, amri kwa amri. Kwa usilitazame tu kwa upande mmoja, kwamba ninavyoelezea kwamba Bwana, tazama Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu tegemeo na egemeo. Na hapo utaona sema la chakula na tegemeo la maji. Lakini lazima tuangalie, Mungu anaweza akakufunulia sio upande mmoja tu, Mungu akaweza kukupa na upande mwingine. Na Roho Mtakatifu anasema huwafunulia wale wapendao kwa jinsi apendavyo. Utakavyoeleza mtumishi wote anayenisikiliza, utakavyoeleza juu ya ufunuo utakaopewa kupitia neno hili la Isaya, sivyo ambavyo mimi nitapewa. Kwa hiyo kila mtu ataweza kulielezea kulingana na roho yeye yule alivyoweza kumfunulia. Kwa pale anapoelezea kuondoa tegemeo na egemeo, nafikiri pointi zitakazo kujenga na kukusaidia ili utambue kwamba usitishwaji wa msaada wa ARV kwa wagonjwa wa ukimwi, moja kwa moja tegemeo na egemeo lao lilikuwa katika nchi hiyo ya Marekani. Hivyo maamuzi haya magumu yaliyofanyika kibinadamu, watu wanaweza kusema mtu huyu hana utu, lakini Mungu huyu ambaye pia alituumba, ambaye ana utu, lakini mwanadamu anapofikia kiwango cha kumkasirisha, anapoamua kumwadhibu kama Sodoma na Gomora, nafikiri mnaweza mkadhani na kufikiri ya kwamba yamkini Mungu hana utu, kama vile mnavyodhani ya kwamba kwa sasa Trump hajafikiria kiwango cha hali ya maafa yatakao wakabili watu watakaokosa msaada huu wa madawa ya kupunguza makali ya VVU ama dawa hizi za ARV. Lakini mtazamaji na msikilizaji, siku zote kiburi cha mwanadamu kinapotukuka, kiburi cha mwanadamu kinapoinuka, Mungu anajua kiburi cha mwanadamu ni uzima. Mungu anajua jeuri ya mwanadamu ni uzima, na kile ambacho kipo katika maisha yake anaona kana kwamba hakuna namna yoyote katika maisha yake anaweza kuyapitia. Hivyo mtazamaji na msikilizaji unayenifuatilia na kunisikiliza, pale ambapo mtu unapokuwa ukipategemea, ukiondolewa egemeo na hilo tegemeo ama msaada huo, basi utambue tu ya kwamba unakuwa umefikia ukomo. Lakini ukomo huo lazima kuna jambo mwanadamu amelitenda au mtu huyo ametenda kwa ule mtu mpaka afanye maamuzi ya kutoa, kuweka mkomo ama hitimisho ama zuio la kupata tena msaada. Hivyo Mungu yote haya ameyaruhusu. Na ninapokuambia kwamba yote haya Mungu ameyaruhusu kwa kupitia kiongozi huyu, ina maana kuna neno nitakuja kukueleza kwamba watu wamejikuta wamegubikwa na hofu, lakini hofu hii haitokani na Mungu. Hofu hii imewapata watu kwa sababu tu walikuwa wanategemea madawa haya, lakini wasijue kwamba yupo ambaye anatakiwa kutegemewa zaidi ya dawa kama hizi za ARV. Kwa hiyo nataka nikueleze ya kwamba egemeo na hilo tegemeo ambalo wanadamu wanakuwa wakilitegemea, huwa kwa wakati mwingine tunatambua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu anapenda ategemewe yeye. Mungu anapenda watu wamtazame yeye. Na wapo watu wake ambao pia wamekabiliana, wengine si kwa kujikuta tu wanatenda vitendo kama vya uzinzi wakakabiliana na magonjwa, wengine wamezaliwa wakiwa na maradhi haya. Kadhalika wengine nao wamejikuta wamefanyiwa vitendo vya ukatili na kubakwa na kujikuta wamepata maradhi haya. Kwa wengine si kwa kupenda kwao wala si kwa kuenda kufanya uzinifu mpaka wakakabiliana na haya. Ni moja tu ya wengine kukuta hali hiyo imewapata wakati wa kuzaliwa kwao. Na sasa wakati wa Mungu, wakati huu anataka swala moja tu, dunia ipate kumjua. Nimejaribu kuongea mara nyingi sana kwamba kila linalojiri duniani sasa, magonjwa, matetemeko, vimbunga na adha za kila namna, watu wamemsahau Mungu na wamemweka Mungu mbali sana. Nikatoa neno, nikatoa unabii mwaka 2018 bila kukosea kwamba ukiwa umekusudiwa. Hivyo watu kukosa madawa au kuondolewa tegemeo hili ni moja ya utimilifu wa ukiwa pia ambao umekusudiwa. Na Mungu pia aliniambia ukiwa huo ameukusudia katika mataifa yote. Kwa unapotokea msaada kama hii inasitishwa katika maeneo mbalimbali duniani, basi ni utimilifu ni uliotolewa au pia Mungu aliyeweza kunipa ni utoe katika mwaka 2018. Lakini nataka nikuambie lengo la Mungu pia ni kuwataka watu watambue hawataishi tu kwa kutegemea ARV, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Bwana. Hamtaishi kwa kutegemea tu ARV. Yamkini Mungu anataka mtambue ya kwamba yeye yupo, na lengo lake ni kwamba mumtambue kwamba yeye yupo. Kwani hapo mimi awali Katika masomo niliyowahi kuyatoa sawasawa na mwongozo wa Roho wake Mtakatifu kwa kupitia ufunuo niliopewa wa neno hili la kitabu kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Yeremia 17 mstari wa 5. Bwana alisema nami na nikajaribu sana kupaza sauti kupitia chaneli hii ili iweze kukufikia mtazamaji na msikilizaji, lakini sio wote waliweza kusadiki maneno yao, sio wote waliweza kuyapokea. Hivyo Mungu ameamua kutumia pia njia ya mwili ili mpate kuelewa kwamba Mungu amekusudia kwa magonjwa kama hayo aweze kumtuma mwakilishi au aweze kumtuma mtu anayemwakilisha Mungu hapa chini duniani, ili akitamka kwa ajili ya ugonjwa uliokupelekea mpaka uweke tegemeo na egemeo na akili zako na fahamu zako kwenye madawa hayo, basi uelekeze tena akili yako na ufahamu wako mbele za Mungu, kwa maana yale ambayo Mungu anataka akutendee ni kwamba utukufu upate tena kumrudia, na mtambue ya kwamba hakuna jambo gumu ambalo linaweza kumshinda Mungu hapa chini ya jua. Hivyo Bwana ameweza kuweka maneno katika kinywa hichi ili ninapoamuru iwe na ninaponena ikasimame na yakawe kwako kama ambavyo utakavyoweza kuamini ya kwamba tumaini la kupona lipo, lakini pale ambapo unaamini maneno ya Mungu na watumishi wake hao manabii, kama unavyosikiliza nikikwambia hapa, Mungu ameweza kunipa kazi hiyo ili niweze kutamka jambo kwa ajili yako na kuondokewa na ugonjwa huo, na kila mmoja kutambua kwamba Mungu hakuna kinachoweza kumshinda hapa chini ya jua. Lakini kabla sijafika huko, mtazamaji na msikilizaji, Yeremia 17 mstari wa 5 unasema, niliwahi kutamka awali, lakini naona Mungu amependa ayalete tena kwenye masikio yako, ili hali yamefichwa kwa kupitia usitishwaji wa hizi ARV kwa lengo tu la kutimiza neno lilokuwa limenenwa na mtumishi wake Yeremia, ambalo kuna wakati aliponifunulia alitaka nikueleze ya kwamba amelaaniwa mtu yule. Kisoma Yeremia 17 mstari wa 5, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Ufunuo niliopata mahali hapa niliweza kuutoa katika mtandao wa kijamii. Fuatilia vipindi, maana nimeshatoa vipindi mbalimbali vingi. Kwa hiyo utakapofuatilia utakuta ujumbe huu. Nikasema Bwana amefunua neno ili kwangu, ili nikufikishie wewe ambaye unaishi katika hali ya kutumainia ARV. Nikakueleza kwamba Bwana anena, amelaaniwa mtu ategemeaye ARV kuwa ni kinga ya mwili wake, ya seli zake, na ili hali moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa watu wamemwacha Mungu, wamegeuka na kufikia hatua hata mtu anapohuzunika moyo anasema zile dawa, ina maana tayari umezifanya kama sehemu ya Mungu wako. Kwa Mungu anataka kurudishe katika mstari wa kuamini ya kwamba tegemezi la kweli, kinga ya kweli ipo ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hayo maneno ameyatia katika kinywa changu ili nitamke kwako kwamba pale ambapo umekosa tumaini, umepoteza tumaini, kwa kupigwa kwake na kumwaga damu yake katika sehemu kuu sita za mwili wake. Lengo la Mungu ni kwamba tunajua, anasema kwamba kwa kupigwa kwake mmepona. Kwa damu hiyo ikaingie ndani yako, ikasimame, ikakae katika sehemu ambazo mashambulizi ya vimelea ama virusi hivyo vinashambulia, na ikawe kinga na ukapone katika jina la Yesu.
Sasa msikilizaji na mtazamaji, basi nafikiri nilipoeleza kwa jinsi ya kiroho hamkunielewa. Basi nafikiri mtaelewa kwa jinsi ya kimwili pale alipoona Mungu amtumie huyu Trump ili kuweza kufanya nini? Samahani, ili Trump aweze kulitekeleza kwa jinsi ya mwili. Hivyo wale ambao wanaamini Mungu anaponya, kwa nini uishi katika hali ya mashaka? Kwa nini ukae katika hali ya wasiwasi? Una sababu ya kuukimbilia uso wa Mungu. Kwa hiyo hivyo misaada hiyo kusitishwa ni neno la Mungu alilotaka alitimize, kwamba kuna jambo gumu gani la kumshinda Mungu hapa chini ya jua. Kwa kusitisha misaada hiyo ni ili muweke tumaini kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nini na nchi. Hivyo asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na wote wenye mwili ambao wanashambuliwa na maradhi haya ya ukimwi. Upo muujiza wako, mama, baba, kijana, mzee, mtoto, muamini leo. Lipo tumaini jipya, yapokee maneno haya ya uzima, yatakuwa ya kwako. Kwa nini ukate tamaa? Leo kuna tumaini la kuishi tena. Amua sasa, mwamini Mungu, utathibitika. Waaminini manabii wake, mtafanikiwa. Tambua ya kwamba kila wakati unapofika, kilio cha watu kikasikika kwa namna nyingi, Mungu hutuma watu wa kuwatoa katika hali ya utumwa. Hayo madawa uliyomeza yamekuwa utumwa mpaka imefikia wakati umechoka. Mungu amesikia kilio chako, amenituma ili nikuambie ya kwamba uwezo wa kuponya magonjwa hayo ya ukimwi Mungu ameatia katika kinywa cha mtumishi wake ambaye ninayezungumza na wewe. Kwa uchukua hatua sasa, uamini, na pale ambapo utakuwa unanihitaji kwa mawasiliano zaidi utanipata kwenye namba hii ya 06591510. Waswahili pia wanasema afichaye uchi azai, na afichaye maradhi kifo kitamuumbua. Usifikie kiwango cha kuona kana kwamba maisha ni mwisho baada ya usitishwaji wa dawa za ARV. Tambua ya kwamba pale ambapo giza linapokuwa limetanda na kilio kikuu kikasikika, basi Mungu humtuma mtumishi wake na kuambia, watoe watu wangu utumwani. Kwa neno la Bwana nitakalo litamka kwako, hata kama unapatwa na shida yoyote kwa hivi sasa, hakika yake kuanzia leo yule yeyote atakayetegemea Mungu kwa mujibu wa kifungu hichi cha Yeremia 17 kwamba anapotoka katika kutegemea ARV na kumtegemea Mungu, amebarikiwa. Amtegemee Mungu, amebarikiwa. Amfanyie Mungu yeye ndio kinga ya seli zake. Amebarikiwa yeye aliyeamua kuweka tumaini la kuamini kwamba hata kupitia damu yake Yesu, hata kwa kupitia neno analotamkiwa sawasawa na kifungu kitakatifu cha sheria cha Zaburi 33 bila kukosea ule mstari wa 9, anasema aliposema nayo ikawa, alipoamuru ikasimama. Na kwa neno lake mbingu zilifanyika na nchi pia. Na kwa neno hili nalokutamkia upate kuwa na uzima, na kisha huo uzima uwe ndani yako tele. Amua sasa, wakati bado upo, tumaini la kuishi bado lipo, ikiwa unaamini Yesu anatumia watumishi wake kutamka jambo naye akalisikia akalitimiza. Kwa maana alimwambia Yeremia, unaona nini? Akamwambia naona ufito wa mlozi. Akamwambia unaona vyema, Kwa maana nalitazama neno ili nipate kulitimiza. Nami ananioji, mtumishi wangu, unaona nini? Namwambia Mungu, naona wagonjwa wa ukimwi waliopoteza tumaini, waliokata tamaa, walioko mahospitalini wakisimama, wakiinuka kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Pokea sasa uponyaji wako, pokea sasa uzima, ili upate kuishi na uzima uwe ndani yako tele. Chukua hatua sasa, tafute katika namba hizo, mjulishe na jirani yako ya kwamba kilio cha wanawake juu ya magonjwa ya ukimwi yamefika mwisho, kwa kuwa Bwana amemchagua atakayetamka kwa ajili yako na ukaondokana kabisa na hali ya kulia, hali ya machozi yafute sasa. Maadamu tu unaamini ya kwamba maombolezo na vilio havitasikika tena kwenye maisha yako, ukimwamini yeye, uzima ni wa kwako. Amen.